Askofu wa Jimbo la Mashariki Kaskazini, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Kesembe Moses Belela aliyechaguliwa na baraza la section la Bagamoyo Mlandizi tarehe 9 mwezi wa pili 2021 kuwa mwangalizi wa section ya Bagamoyo Mlandizi kufuatana na katiba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Namleta mbele yako hivi sasa awekwe wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Kesembe Morris Belela, je, unakubali kupokea wajibu wa kuwa mwangalizi wa section, huduma ambayo itakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya section kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka kamati ya utendaji jimbo na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatia na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali, sema ndio nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Amen. Mpendwa mchungaji na mtumishi wa Mungu Kesembe Morris Belela, na kubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kuthibitisha ya kuwa wewe ni mwangalizi wa section ya Bagamoyo Mlandizi katika jimbo letu la Mashariki Kaskazini, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu na kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Bwana. Sasa na kuweka wakfu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunamweka mtumishi wako Kesembe Morris Belela kama mwangalizi wa section ya Bagamoyo Mlandizi. Mioyo ya waliomchagua imemkubali na leo tunamthibitisha mbele ya mkutano huu, ili Mungu wa rehema, neema yako, hekima yako, uweza wako vikapate kuwa juu yake. Mungu mtie nguvu, muimarishe, mfalme wa amani akapate neema na kibali chako. Anapoinua macho yake kwako, Mungu mtazame, mkumbuke na ukapate kumwangalia. Mengi utayafanya juu yake, hata yale ambayo Mungu tulikuwa bado hatujayaomba, lakini wewe utayatenda. Kwa mkono wa Mungu aliye hai tunamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu aliye hai. Naomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amen. Hapo simame. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa hekima na maarifa na busara katika wajibu huu mpya, katika jina la Yesu, amen.
Ndugu askofu wa Jimbo la Mashariki Kaskazini, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Johnson William Siria aliyechaguliwa na baraza la section ya Bagamoyo Mlandizi Tarehe 9 mwezi wa pili 2021 kuwa makamu mwangalizi wa section ya Bagamoyo Mlandizi kufuatana na katiba ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Josen William Silia, je, unakubali kupokea wajibu wa kuwa makamu mwangalizi wa section, wajibu ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya section kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka kamati ya utendaji jimbo na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali, sema ndio nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninakubali na Mungu anisaidie.
Amen. Mpendwa mtumishi wa Bwana, ndugu yetu na mchungaji Josen William Silia, na kubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa makamu mwangalizi wa section ya Bagamoyo Mlandizi katika jimbo la Mashariki Kaskazini, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Kristo. Sasa na kuweka wakfu katika jina la Mungu Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Baba Mtakatifu, Mungu wa uzima, Mfalme, asante Bwana kwa neema yako ya ajabu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Namsogeza mbele zako tena mtumishi wako Bwana Joseph Silia, ambaye Bwana umemwita katika nafasi ya uongozi.
Asante Bwana. Jina la Yesu.
Nauliza Bwana hekima yako, nauliza Bwana busara zako, nauliza Bwana kibali kwa jina lako Mwokozi, Mfalme wa amani.
Jina la Yesu aliye hai.
Mibaraka yako Bwana ikambatane pamoja naye kwenye kutimiza Mfalme amani majukumu ambayo yanampasa kwa nafasi ya makamu mwangalizi.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Shikia Bwana. Tembelee.
Yesu wa neema, tembea pamoja na yeye.
Asante mfalme wa ajabu.
Nauliza mafuta mapya ya Roho Mtakatifu, nauliza nguvu mpya kwa Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu.
Yesu wa ushindi, Mfalme wa amani, ukambariki yeye kwa jina la Yesu Mwokozi, ukaibariki ndoa yake kwa jina la Yesu Mwokozi.
Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Jina la Yesu.
Na Bwana katika utumishi, Mfalme mwenye nguvu, akasimame katika nafasi yake kutimiza mpango mkakati wa uamsho.
Kwa
Bwana mwema, Mfalme, tembea pamoja naye kwa mkono wako wenye nguvu, na muacha kwako Bwana kwa neema ya kipekee Mwokozi, uwe pamoja naye kwa kipindi cha uongozi ulichompatia kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Amen, amen.
Amen. Pokea katiba hii ya kanisa la Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na akupe hekima na maarifa na busara katika wajibu huu mpya, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kama hapa kushoto kwangu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimlete kwenu Kesembe Belela na kumthibitisha kwenu kuwa mwangalizi wa section yetu ya Bagamoyo Mlandizi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba mumpokee. Mzee Silia, hongera tu, njoo tu. Ndugu wapendwa, naomba nimlete kwenu mzee wetu mchungaji mtumishi wa Bwana Josen Silia, nikimtangaza rasmi kwenu kuwa makamu mwangalizi wa section ya Bagamoyo Mlandizi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Hongereni sana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Amina. Watazamaji wetu wakutambua kwa majina yako.
Mimi naitwa Mchungaji Josen William Siria, ni makamu mwangalizi wa section ya Bagamoyo Mlandizi.
Na mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii.
Labda tupende kufahamu kabla ya kuwa mwangalizi ulikuwa nani?
Kabla ya kuwa mwangalizi nimekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Jesus Celebration Center JCC pale Sanzale Mizani kwa muda wa miaka 4 sasa, nikisaidia na mke wangu Judith Josen Siria, na tunamshukuru Mungu tumekuwa tunaendelea vizuri.
Amina, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Labda tufahamu section yako ina makanisa mangapi?
Section yetu ina makanisa 14 sasa na kuna lingine changa la 15. Tumepokea section ikiwa na makanisa 13. Tayari tuna makanisa mawili ambayo yamepandwa kwa kipindi hiki kifupi ambacho tumekuwa tukiendelea kuhudumu kabla ya kuwekwa wakfu.
Okay, sasa umekuwa makamu mwangalizi. Ni mikakati gani ambayo unaiweka juu ya kuongoza haya makanisa ambayo yako chini yako?
Mkakati wa kwanza ni maombi. Na mkakati wa maombi ya kumtaka Bwana na nguvu zake, Roho Mtakatifu atuongoze, kwa sababu hii kazi sio ndogo, na section yetu hii mpya kuelekea Mlandizi kutokea Bagamoyo mjini kuna maeneo mengi sana na mapori ambayo tunamuomba Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuweze kupanda makanisa yale maeneo ili angalau kufikia muda wetu tunapomaliza, kwa kusaidiana na mwangalizi na wenzangu angalau tufikishe makanisa 30. Ni maono tulio nayo kama section mpya.
Asante, Mungu akubariki.
Amina. Bariki.
Mama, ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Ninaona una furaha sana.
Amina, nashukuru sana.
Amina, unawaambiaje labda washirika ambao mnawaongoza na makanisa mengine ambayo sasa yako chini yenu?
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya tukio hili, lakini pia nawaambia washirika waendelee kutuombea kwa maana kazi hii sio nyepesi, ila kwa maombi yao pamoja na Bwana tutafanya mambo makubwa.
Wanasema kila palipo na mafanikio kuna mama nyuma. Umemtiaje mume wako mpaka kufikia hatua hii, kazi ya Bwana ambayo amekuwa akifanya?
Kwa kweli namshukuru Mungu, nafasi yangu kama mama na kama mama mchungaji na mke wake nimekuwa nikimwombea na kumtia moyo, kumwambia tu kwamba ajitie nguvu katika Bwana. Hata kama atavunjika moyo, atachoka, anamwambia Bwana yuko pamoja na wewe, wewe ni shujaa wa Bwana. Kwa hiyo anajikuta kwamba anatiwa nguvu, anaendelea mbele mpaka hapa tulipofika.
Mungu awabariki.
Amina.
Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana apewe sifa.
Amina, tukutambue kwa majina yako.
Mimi naitwa Kesembe Morris Belela.
Watazamaji wetu wangependa kufahamu leo kumekuwepo na tukio la kusimika viongozi. Wewe umekuwa kiongozi katika section ipi?
Mimi nimekuwa kiongozi katika section ya Bagamoyo Mlandizi.
Okay, labda section yako ina makanisa mangapi?
Section yetu ina makanisa kama 14 hivi.
Na kabla ya kuwa mwangalizi katika hiyo section, ulikuwa nani?
Nilikuwa mchungaji, ni mchungaji msimikwa.
Kwa hiyo wewe ni kiongozi mpya katika hii section.
Mimi ni kiongozi mpya ndani ya hii section.
Hebu tuambie siku ya uchaguzi ambayo ilifanyika tarehe 9 mwezi wa pili, ulipochaguliwa au ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia kama Mungu ananipa jukumu lingine kubwa kwa ajili ya kazi yake. Kwa sababu nilikuwa sikutegemea sana, lakini nikaona wachungaji wanapiga kura, nikaona ni Mungu anataka kunipa nafasi nyingine ya utumishi.
Kwa jinsi ninavyofahamu ya kwamba unapochaguliwa kuwa kiongozi unakuwa umeaminiwa, ikiwa ni pamoja na wachungaji, ikiwa ni pamoja na washirika. Unawaahidi nini wale ambao wamekuchagua na tayari unayo makanisa ambayo yuko chini yako? Unawaahidi nini katika mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho?
Mimi ninawaahidi moto wa uamsho ndani ya section. Kabisa kutakuwa na mambo mapya, kuna wachungaji wengi watazaliwa, kuna wainjilisti wengi watazaliwa ndani ya kipindi hiki cha ambacho mimi nitakuwepo, kuna vijana wengi watainuliwa, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye huwainua vijana mara kwa mara kwa ajili ya utumishi. Kwa kweli mke wangu sina jinsi ya kusema, kwa sababu na sielewi hata nimpe nini au nimwambie nini ili itosheleze, ila tu zaidi ili itosheleze naweza kusema Mungu amenipa mke mwema sana sana, anayenitunza, anayenijali. Afya hii unaniona niko nayo, mke wangu. Napokutana na magumu, mke wangu uniambia tusome neno la Bwana linasema nini juu ya haya. Kwa hiyo amenitia nguvu sana, hasa mama yule Mungu amempa kitu cha ziada. Kwa hiyo ni msaidizi wangu kikweli kweli.
Mimi naitwa Matilda Kesembe Belela.
Unajisikiaje mme wako leo kuweza kusimikwa?
Kwa kweli najisikia vizuri nikiwa na maana moja. Sisi ni mawakili na watumishi ndani ya nyumba ya Mungu. Na Mungu anapoamua kuchukua uchaguzi, akaamua kukuchagua kuwepo zamu kwa kipindi hicho, unajisikia vizuri kama mtu anavyoweza akachaguliwa Na rais wetu Samia Suluhu, alafu akawa katika ofisi yake anajisikia vizuri. Sasa na mimi ninapochaguliwa au mume wangu kuchaguliwa kuwa sehemu ya kukaa katika zamu, kwa kweli najisikia vizuri ndani ya ofisi ya Mungu. Kwa habari ya changamoto, mimi nitake kusema tu, mwandishi wa habari, changamoto zina Mungu mwenyewe. Tunachotakiwa sisi ni kujipanga, tujue aliyetuita ni nani, na madam nguvu zake hatutembei sisi wenyewe peke yetu, hatutumiki sisi wenyewe peke yetu. Tunatumika tukiwa tumevishwa hizi nguvu za Mungu aliyetuleta katika eneo hili ambalo linaonekana kweli kwamba lina changamoto, lakini changamoto hizo kwa sisi tunayomwamini Mungu hazitutishi kwa sababu yuko aliyetangulia ndani ya changamoto hizi. Kwa hiyo atatushindia, atatushika mkono sawa na ahadi zake katika neno la Mungu. Tuna furaha kumtumikia Mungu kwa sababu tunatembea na Mungu, Mungu anayeweza kutusaidia katika mambo yote. Kwa hiyo changamoto si kitu, japo zipo, lakini Mungu tuliyembeba ana nguvu kuliko hizo changamoto.
Mama mchungaji, nimekufahamu miaka mingi ukiwa mwimbaji wa Kinondoni Revival Church. Hivi katika mawazo yako na katika fahamu zako, kuwaza kwamba utakuja kuwa mama askofu wa jimbo fulani?
Ukweli sikuwahi kuwaza wala kufikiri hata tu kuolewa na mchungaji. Sikuwahi kuwaza. Nilivyopata mchumba, mchumba akaniambia yuko mwaka wa pili katika chuo cha Biblia. Ilinishtua kidogo, lakini sikushtuka sana kwa sababu mimi tayari nilikuwa nimeshamuomba Mungu kwa habari ya mwenzi wa maisha. Nikamshukuru Mungu nikasema, ha, kumbe Mungu umenipa ambaye yuko tayari shambani kwako. Nilichokiomba ni hiki. Nikamwambia Mungu, nakuomba unisaidie sana, niwe msaada katika huyu uliyemwita katika shamba lako. Niwe msaada ambao utamsababisha aifanye kazi yako kwa moyo thabiti, mwenye kukupenda, huku mimi nikiwa natoa support hata katika maneno na kumwombea ili aweze kufanya lile kusudi ambalo Mungu amemuitia. Kwa hiyo nilishtuka kwa kweli kibinadamu, kwa sababu nilikuwa nadhani mama mchungaji kuna watu special ambao wamewekwa kuwa mama wachungaji, lakini sikujua kwamba moyo wa Mungu huwa unamchagua yoyote yule anayetaka kwenda naye kwa kipindi hicho ambacho Mungu anataka kufanya kazi pamoja naye.
Mama mchungaji, mko Bagamoyo, lakini kabla ya Bagamoyo mlianzia wapi?
Kabla ya Bagamoyo tumeanza kanisa la Mwananyamala. Tulikuwa Mwananyamala karibia na Ujiji. Kama kuna watu ambao wanaelewa maeneo ya Ujiji, tulikuwa Mwananyamala maeneo ya Ujiji. Ndiko ambako tumetumika huko mwaka 2000 na ambao baada ya kuwa mume wangu amemaliza chuo cha Biblia 2003 tulianza huduma pale ndani ya mji wa Mwananyamala.
Na baada ya Mwananyamala ndo mkamia huku Bagamoyo au kuna sehemu nyingine tena mlienda?
Baada ya Mwananyamala tulikuwa hatukwenda kuchunga kama kuchunga, lakini mume wangu huwa alifungua huduma maeneo ya Mabwepande, akawa anafungua kanisa huko, lakini kanisa tuliliacha mikononi mwa mtumishi mwingine wakati tukiendelea kuwepo pale pale Mwananyamala. Kwa hiyo wito wa kutuleta huku ndani ya mji huu wa Bagamoyo, mume wangu kipindi cha nyuma mume wangu alikuwa anatumika kabla hajanioa, alikuwa anatumika na kanisa letu zuri la Kinondoni. Mchungaji wangu mzuri Rogati Zakayo Swai, walikuwa wanatumika kwenda katika huduma na utumishi vijijini, Kimanzichana na maeneo mbalimbali. Yeye alikuwa akitumika, lakini rasmi kiuchungaji tumeanza Mwananyamala 2003 na tumekuja huku Bagamoyo tuna mwaka wa 4 sasa, tunaendea wa 5. Kwa hiyo tumechunga karibia miaka 10 na pale katikati ya utumishi wetu.
Okay. Kwa kuwa mmechunga katika maeneo mawili Mwananyamala pamoja na huko Bagamoyo, upi ugumu unaouona kati ya Bagamoyo na kule Mwananyamala?
Mimi nachodhani shetani ni yule yule. Shetani anayekaa Mwananyamala ndio shetani aliyoko Bagamoyo. Hatakiwi tu kututisha kwamba akaonekana shetani wa Bagamoyo ana sura nyingine na wa Mwananyamala ana sura nyingine. Shetani ni shetani. Tunachotakiwa ni kujipanga na huyu Mungu mwenye nguvu kufanya kazi pamoja naye. Hakuna shetani wa Bagamoyo wala shetani wa Mwananyamala. Shetani ni shetani. Tunachotakiwa ni kukabiliana naye tukizitegemea nguvu za huyu Mungu aliyetuita kumtumikia. Mimi mwangalizi nataka kusema hivi, mama mwangalizi, ni kwamba nimepewa nafasi hii, Mungu amenipa, nikamwambia Mungu niko tayari kusimama zamu. Ombi langu ni moja, unisaidie kuwa mama mzuri, kusaidia wanawake ambao sasa umewaweka wawe katika uongozi wa uliochaguliwa kwa kipindi hiki. Mimi naamini kabisa kulikuwa na uongozi mzuri sana uliotangulia, lakini Mungu huwa anafanya kazi pia hata kwa waawamu. Mimi nadhani kwa kipindi hiki ambacho Mungu ameona tuwe zamu, nimemwambia Mungu nisaidie kuwa mama mzuri wa kuweza kusaidia wanawake wanaopita katika changamoto mbalimbali za kiutumishi, kuwatia moyo na kuwatia nguvu, huku nikiwaelekeza kwamba dira yetu ni neno la Mungu na hatutakiwi kutikisika wala kuogopa. Tuwashike mkono hawa watumishi ambao wamepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu ili tuweze kuifanya kazi ya Bwana pamoja nao. Na Mungu atatubariki wanawake ambao tunaamua kushikamana na watumishi wa Mungu hawa. Baraka zetu zipo wanawake, tusijidharau. Mungu nikisoma hata katika maandiko naona kabisa Mungu alimtafutia mwanaume msaidizi. Mimi huwa najiona kwamba ni msaidizi ambaye Mungu aliniamini kunisogeza kwa mtumishi wa Mungu, mwangalizi wangu Kesembe Belela, kunisogeza katikati yake. Mungu aliona kwamba ni vema basi miwe niwe msaidizi mzuri. Usijidharau mama mchungaji, usijidharau wewe binti ambaye utaitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hatufanyi wenyewe hii kazi, na Mungu mwenye nguvu ndio tunayefanya naye. Kwa hiyo usiogope wala usitikisike. Ibilisi ana kazi. Sisi wanawake tukijipanga, mambo mazuri magumu huwa yanatokea. Ukisoma hata katika Biblia tunawaona watumishi wa Mungu walioamua kukaa vizuri, wanawake kina Esther waliweza kubatilisha jambo ambalo lilikuwa linakwenda kuwamaliza Wayahudi wote, lakini mwanamke akaamua kusimama. Basi wanawake taifa lile likapona kupitia mwanamke aliyejitambua. Mimi nadhani tu tujitambue kwamba na sisi tuna heshima katika utumishi huu tulioitiwa. Mungu atakwenda kufanya kazi pamoja na sisi. Jitie nguvu, jitie moyo, na yuko Mungu kututia moyo na kututia nguvu katika swala zima hili la utumishi aliyotuitia. Napenda, najisikia vizuri kuwa ndani ya ofisi hii nzuri ya Mungu aliyeniumba na kunifinyanga kwa sura na kwa mfano wake.